Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nandy Nandela pamoja na mume wake Billnass. Nandy na mume wake Billnass. Kuna video hapa ambayo Nandy kaweza kuposti. By the way, siku ya jana Nandy aliweza kumpatia zawadi Billnass, zawadi ya mbuzi. Jana walikuwa na sherekea kutimiza miaka miwili kwenye ndoa yao. Walifunga ndoa tarehe 16 Julai mwaka 2022. Kwa hivyo jana walikuwa wanasherehekea kutimiza miaka miwili kwenye ndoa yao, na Nandy akawa amempa Billnass zawadi ya mbuzi. Sasa Billnass naye bwana amempatia pia zawadi Nandy mke wake, ambapo hapa amempatia zawadi ya kibangili lakini pia amempatia zawadi ya pesa dola nyingi kweli kweli za kutosha, ambapo hiki kibangili chake hiki kwa Kiswahili tunaita kibangili ni cha hapa naona ni diamond pamoja na gold ni diamond na gold, kitu kama hicho. So pesa nyingi kweli kweli amemnunulia kama zawadi. So mimi nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu nikupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini.
Unanitania. Are you serious?
Rudisha kama sio serious. Rudisha ndugu yangu.
Haya. Man, are you serious?
Rudisha. Zina kazi nyingi sana za kufanya. Unashangilia hiyo sasa upoteze kama unapotezaga.
Wow. Tanzanite and diamond bangle. Mimi umejuaje nataka hii?
Toka lini ukataka hiyo?
Aki ya Mungu, nilikuwa nataka hii bracelet kweli.
Oh.
Thank you. Thank you. Asante. Baby, asante.
I love you.
I love you more. Now I'm ready to travel to
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona pesa nyingi kweli kweli hizo, dola nyingi za kutosha. Sasa hivi Billnass anakuwa ni mtu ambaye anatoa tu madola dola. Tuliona hata kwenye harusi ya Ringo aliweza kutoa dola 1500 ambayo ni sawa na laki milioni 3 kuelekea 4. Lakini pia mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa kutoa sana dola. Na hapa huyu akaja akasema kwamba kwa kujizawadiaga tu hawa mbona hawajambo. Anasema kwamba kuna huyu ana tununu huwaga ni hodari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Pugi anashika namba 1. So huyu hapa anasema kwa kujizawadiaga, okay, kwa kujizawadiaga kwamba eti Nandy inawezekana hapo hiyo hizo zawadi kajizawadia mwenyewe, lakini tena anajifanya amepewa na Billnass. Lakini sidhani bwana kama Billnass anaweza akashindwa kununua kitu kidogo kama hicho. Wakati mtu anauza, ana biashara zake, anafanya muziki, mashows, anapata na nini, ashindwe kweli kununua kitu kidogo kama hicho? Sio kweli bwana. So huyu hapa anasema kwamba kwa kujizawadiaga tu hawajambo. Kuna huyu na tununu huwaga ni hodari, kwamba Hamisa pamoja na Nandy kwa kujizawadia waga ni hodari. Huyu akaja akasema kwamba tununu ni Pugi anashika namba 1 kwa kujizawadia. Unaona bwana kwamba Hamisa anaweza akanunua, anaweza akajinunulia gari alafu akaja akasema amenunuliwa na mpenzi wake. Anaweza akafanya kitu fulani alafu akaja akasema amefanyiwa na mpenzi wake. Huyu akaja akasema namba 0 bwana. Yani ule hata namba yani yule hata namba 1 ni nyuma sana. Kwamba eti Hamisa ni namba 0, yani hata namba 1 iko nyuma sana.
Yakaja akasema kumbe Puge ana hela za kujizawadia eh. Yakaja akasema na nyie mjizawadie basi, hata Azam Energy wivu utawaua. Yakaja akasema pia kwamba hapo sasa huwa wanasema ni maskini hana pesa sasa hivi ni anajizawadiaga, huyu atakufa mdomo wazi. Anasema nyie timu Zari nyie, wewe na huyu Antelu aka Lulu mtakufa kwa presha na bado hamjasema, semeni mpaka siku mtaingia kabrini. Anasema na Hamisa atazidi kuwa juu zaidi. Kuna hapa Zari Nation pamoja na huyu anaitwa Antelu au Antilulu, alikuwa anamaanisha hivyo. Hasa ameandika hapa Antelu, lakini alikuwa anamaanisha Antilulu. Waga ni mashabiki wa Zari Boss Lady pamoja na Elizabeth Michael. Kwa hivyo waga wanamsema kweli kweli Hamisa Mobetto. Team Elizabeth Michael na Team Zari Boss Lady wao waga ni marafiki kwa sababu Zari Lulu anampenda sana Zari na Zari pia anamuelewa sana Lulu. Kwa hivyo manake hao timu Lulu pamoja na timu Zari waga hawampendi Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba ulikuwa hujui kwamba kudanga kunaleta pesa. Anasema muige bosi wako my dear. Huyu akaja akasema pia kwamba sio dhambi kuficha aibu za mume kama hana uwezo wa kujinunulia, kama hana uwezo unajinunulia zawadi alafu unasema kakupa yeye. Huyu akaja akasema ndio, kwa sababu kwamba baadaye itakukosti, unawaaminisha watu umezawadiwa, sijui mara umehudumiwa, usijaribu aisee, hicho kitu kitakukosti mbeleni. Yakaja akasema kwa mimi sijawahi kufanya, ila wadada wengi wa mjini ndio mambo yao hayo. Yakaja akasema pia kwamba ndio zao, kwa sababu kwamba ni kweli kabisa. Akajinunulia halafu kwenye mtandao anasema amenunuliwa na Nenga. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo Billnass hafanyi kazi. Watu bwana, tafuta hela bodaboda awe anakupa kwamba tafuta hata bodaboda awe anakupa japo 3,000. Yakaja akasema kwamba ndio, ila siwezi kujiweka hadharani, havinogi. Yakaja akasema ndo utu uzima huo. Unatafuta pesa unaficha aibu za mumeo. Kwa sababu kwamba jamani, hata Denga si ana biashara zake, inawezekana akamnunulia. Anasema kwamba tupunguzeni wivu kidogo jamani. Yakaja akasema sasa si bora wao hata wana uwezo wa kujizawadia. Yakaja akasema kuna sisi sasa tuna kazi ya kusonya tu na kukomenti tukiwa tumekaa kwenye mabenchi hatuna hata 1000. Yakaja akasema pia kwamba hilo nalo neno kwa kweli. Yakaja akasema kwamba kweli wewe umenena aisee. Anasema hata pesa hizo za kujizawadia hatuna. Huyu akaja akasema watu bwana, kwa hiyo mwanamke ukimzidi mwanaume pesa, so mwanaume huna thamani tena. Yaani Nenga naimba, Nenga na maduka, bado Nenga na watu, ashindwe kumtunza mkewe. Hebu acheni story jamani, mmezidi kumshusha jamaa kila leo. Wanawake wengi sasa hivi tuna pesa, tuna uhaba wa wapenzi kwa jeuri zetu wenyewe. Anasema ni upuuzi mtupu, mwanaume ni mwanaume tu. Huyu akaja akasema pia kwamba waambie hao maskini wamejaa hasira, utafikiri wao wana hela kumzidi Nenga. Huyu akaja akasema wanaboa sana. Huyu akaja akasema uhakika ise, kwa sababu kwamba pointi kubwa, Mungu akubariki kipenzi, kwa sababu kwamba yani wanakera sana my friend.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts